Mbona mnatuforce? Mbona mnatuforce to watch?
Leo hakuna mtu ametuforce.
Hatuta watch polygamies. Hatuta watch.
Na
Boy, the Polygamist series imeletea wa Milly wa Jesus na Kabi wa Jesus shida tupu.
Wewe anakuita Jonasi.
Mbona mnaniita Jonas?
Sijui ni Jonasi, sijui Jonasi ama nini. I think it's the main character.
Mi sijaimezwa na fish. Mbona mnaniita Jonah?
Wachokozi, ni nini mnauliza Milly wa Jesus? So before hata tuende pale nikuguzie what really happened between Milly wa Jesus, kwa sababu saizi Milly wa Jesus ame have to come to apologize kwa Kenya na kuambia Kenya tulieni, pull up, sikuwa namaanisha hivyo.
Let me start by saying sorry. Sorry, sorry, sorry for my previous video.
Mbona unasema sorry?
Or rather the video that I did giving my views on the movie, or is it the series Polygamist. I am so sorry to everyone that I triggered. That was not my intention.
Kwa sababu gani? So kuna hii series yenye imetokea inajiita The Polygamist. Sijui kama umewatch, hebu tuambie which character imekuhate, which character imekufurahisha na nini imekuelimisha, umejifunza nini kutokana na hiyo series. But anyway, wacha turudi pale kwa the Milly wa Jesus. So Milly wa Jesus juzi alikuja akasema aje, akakashifu kwa ka video fulani akisema ati uko over 30 years unaendaje kuwatch series? Unapata wapi time ya kuwatch series?
Over 30 year olds, where are you getting time to watch a series? Where are you getting that time? Unajua mi the last time by then niliwatch series vizuri ni after college. Sijui kila mtu huku tu polygamy. Umewatch polygamy? Umewatch polygamy? And even to make it worse, ni watu wako kwa ndoa wana watch polygamy.
See, it's just entertainment.
No, but what are they looking for? Unajua words have power. So kila time unatumia maneno yako kushinda ukiuliza watu.
So na baada ya yeye kusema hivyo, watu walikuja kumwattack na wakaanza kuita Milly Joyce na wakakuja wakaita Kabi Jonas. Jonas ama Joan? Wakamuita Jonas. So in the next video wakashindwa, mbona comment section inacheza tu, oh, Jonas, Jonas, Jonas anashindwa, oh, Joyce anaongea nini? Jonas anashindwa, Joyce so wakashindwa huyu Jonas na Joyce mwenye wanamentioniwa ni nani?
But I have a question. Who is Joyce? Who is Jonasi? Like now, as in, I don't know. Unajua so kama uniite Joyce na mimi sijui Joyce, inani confuse.
First to explain ni nani?
Can you just make me understand who is Joyce and who is Jonasi?
Who is Joyce?
But I am sorry.
Wale wamewatch hiyo series wanajua hawa watu wana play character gani, na kama hujawatch enda watch pale hivyo na utuambie ni nini imekueducate ama imekuvunja roho, kwa sababu kuna wengine saizi wanasema kama hiyo ndo ndoa iko, wacha ikae. Kama polygamist inakaa hivyo, wacha ikae. But in the real sense, wacha turudi pale kwa nani? Kwa Milly wa Jesus. So Milly wa Jesus amekuja akarealize kumbe hiyo story yote yeye hakuwa anashikanisha ni nini, lakini watu wa Kenya walishashikanisha. Na unajua always, always Kenya kitu ikitokea trend lazima tutafute photocopy tukuwe na origin. So wali replace Kabi wa Jesus akiwa kama nani? Kama Jonas. Kwa sababu ya gani? Ile story mnakumbuka ya Kabi wa Jesus, wakati kulikujanga kuka trend video fulani hivi, hata si video, story fulani ikakuja ikatembeanga. Kuna kipindi ilikuja ikasemekana Kabi wa Jesus one upon a time pale kitambo alilalanga na kazini yake na akakuja akapea paka kazini yake ule sijui mimba nini nini, kale ka story mnakakumbuka. So that's why ndio imekuja ikacapture pale hivyo, Milly anashindwa ni nini hii inaendelea. So Milly akapewa karakta ya Joyce kwa sababu ati ni woman amekaa hapo kuvumilia ndoa enye amekuja kurealize after some year kwamba Kabi kuna dhambi alifanya zenye hakuwahi mwambia.
Hata ukiwa madara
Unakuwa incesticist, alafu unakuja unakuwa na one woman happily married with beautiful children.
10 years, almost 10 years.
Almost 10 years of marriage. Mimi sijai hata kuangalia msichana.
Na imagine
Ngoja. 10 years of marriage, sijai hata kuangalia msichana na macho ya mapenzi. Kama nishai kuangalia, tokelezea. 10 years of marriage, sijai, nilikuwa naambia love, yani sijai guza mwili ya mwanamke mwingine. Kuguza. Kuguza. Sasa wewe unataka kuniongelesha mambo ya sijui when I was a child.
ina TMI.
Badala pinches tena mtoto love.
When you were pinches. But then there is pinches wa ulikuwa 20 20 20.
You need to know. 21. That's a child.
Kuna pinches za hapana, huyo si mtoto, huyo ni mtu mzima.
Okay. Yeah, but tabia zake hatuzi excuse.
Kuna pinches mtu mzima ama that is what we call young and stupid.
Young and stupid.
Young and stupid.
You cannot continue to carry that pinches. Mkiwaambiaga, by the way guys, let me tell you something. That does not affect me and it does not show who I am today.
So baada ya Milly kurealize kwa nini wanaitwa hivyo kwa comment section na wanaanza kutrendishwa from no, yani mahali popote pale, akajua amekosea, ndo akakuja kuambia Wakenya, "Ah, ah, munisamee, stop calling me Joyce na stop calling my husband Jonas," kwa sababu even Kabi mwenyewe akakuja pale ku confess, akakuja akasema aje? Kabi akasema yeye amekaa miaka 10 na Milly, lakini hajawahi ona uchi ya mwanamke mwingine yoyote over 10 years. So watu wache kumwekelea maneno zenye hakuna, but people hawajatulia. People hawajatulia. Saizi kila mtu unapata tu, kila mahali unaenda unasikia umewatch the Polygamist. Hey, umewatch nani? Umewatch venye amewacheza. So huyu polygamist, I think hiyo video ama sijui ni title ama ni mimi sijaelewa vizuri, kwa sababu this guy ameplay part like hiyo ni polygamist ama ni side chicks ama ni humanizers, kwa sababu even me bado na digest kwa kichwa, bado sijaielewa. And another thing ni kuna watu wanakuja kukashifu, kuingilia watu wengine, wanasema so we mtu umeolewa ama umeoa, una watch Polygamist ya nini? Why are you watching Polygamist? Inakueducate kivipi? Inakusaidia kinini? But anyway, that is none of our business. So wewe mwenyewe umewatch, imekuelimisha nini? Kwa sababu unashindwa kuunderstand this guy alikuwa na balance. Huyu jamaa mwenye anajiita Jonas kwa hiyo Polygamist series alikuwa na balance yao madem design funny, kwa sababu unasikia bibi wajuani nao wengine, nao wengine wanamjua. So wewe mwenye unachitiwa, yani wewe mwenye umechukuliwa kama second wife, unajua first wife, lakini first wife hakujui, but sasa mwanaume anakutrick, anakucheza. Is that side chick? Is that womanizer? Ama hiyo ni polygamous? Anyway, ni series tamu. Kama umewatch unaweza tuambia pale umewatch kafika nini. But the truth about this polygamist nini, nimesikia on one of the interview jamaa akikuja kuelezea jana akiwa pale South Africa, akasema that series ya Polygamist ni kitabu fulani iliandikwa na msichana mwingine kutoka pale Zimbabwe in 2012. So wameplay kama ile set zinaplaywanga za ma secondary school, unaona, kama zile shimo tumbo lisiloshiba nini, hizo ma set book kama hizo, unaona. So ni set book wamekuja kuiplay wakaiweka hiyo role model, but watu wanauliza kuna season 2 ya hiyo series, eh? Kwa sababu people wanataka kujua season 2, wanataka wapigiwe season 2 wajue kulienda aje.
The Polygamist. Guys, we love that show. It has united Kenyans for once. We were so divided. But now everyone has a thing or two to say about The Polygamist, especially Jonasi. Right now, on Cruise the Internet, Netflix's The Polygamist Season 2 prospects as producer opens up on future.
Ama ni Joyce Nas.
I am so sorry. You guys can watch whatever you want, but me, I'm not going to watch. But you guys can watch whatever you want.